Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji ya watumishi katika sekta mbalimbali nchini. Lakini naomba niliarifu bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita toka alipoingia madarakani aligundua mahitaji ya ajira mpya kwa ajili ya sekta mbalimbali, na hivyo mara moja alifanya maamuzi ya kuanza kutoa ajira mpya, na mpaka sasa kwa takwimu za mpaka mwezi Januari mwaka 2022 tayari tumekwisha kuajiri watumishi wapya 11,901 ambao wameshaingia katika sekta mbalimbali mtambuka. Lakini Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba ajira hizo 11,901 ni kati ya ajira 40,000 ambazo zilikuwa zimeahidiwa na Mheshimiwa Rais. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tunaendelea kufanya mazungumzo, kuangalia ikama, kuangalia jinsi fedha za ajira ambazo zimeweza kutengwa kwenye Wizara ya Fedha, na kama tutakuwa kwenye position nzuri kabla ya kumaliza mwaka huu wa fedha, tunataka kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira nyingine mpya ili kukidhi mahitaji ya watumishi katika sekta mbalimbali nchini.
Mama yuko kazini.